Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah kama Rushaynah ameweza kuposti bwana hapa picha zake kama tatu katika mwonekano mzuri, kapendeza kwelikweli. Japo watu wanasema kwamba mimi naona amependeza, lakini watu wanasema hajui kuvaa. Yaani hata afanye nini Rushaynah kuvaa kwake bado sana. Hakuna kitu ambacho atakivaa atapendeza. Hakuna kitu ambacho atakivaa atapendeza. Yaani ni kama vile hana mwili wa nguo. Sijui hiyo imekaaje, lakini ndo hivyo. Anasema ye bwana anavaa kitajiri, kiboss. Hakuna bosi ambaye anahangaika na mavazi. Ndo majibu yake hayo. Anasema hakuna bosi siku zote ambaye anahangaika na mavazi. Akina Mo Dewji, kina Ghalibu, kina Bakhresa, huwezi ukakuta wanahangaika na mavazi. Lakini kwa watu ambao hawana pesa ndo wanahangaika na mavazi. Kwa hiyo yeye huyu mwanamke anaishi katika hizo rules, kwamba bwana yeye hahangaiki na mavazi, anaishi kiboss. Sasa kaposti hizo picha zake, alafu akaja akasema do it now, we aren't here for long. Unaona bwana, so anasema kama una kitu chako cha kufanya basi fanya sasa, kwa sababu hatuko hapa kwa muda mrefu. Hashtag life is short. Kwamba bwana hashtag maisha ni mafupi sana. Yakaja akasema my baby, my baby, nakupenda mno. Yakaja akasema that is my best friend, she is a really bad bee. Anasema una pesa za kutosha nikopeshe basi. Yakaja akasema kwamba nakupenda rafiki zangu, kwamba nitakupa zote rafiki yangu mweupe, nakupenda mpaka nakupenda tena. Hawa ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Anajiita Mobeto to the top. Manake pia hata Rushaynah pia tunafahamu alikuwa ni shabiki wa Hamisa Mobetto. Unaona bwana, ndo wale matimu Hamisa. Ukisikia matimu Hamisa basi walikuwa ni hawa kina Rushaynah, kina sasa hivi kidogo kiwango chake nadhani kimeshapanda bei. Kwa hiyo manake ni shabiki, lakini si shabiki kindakindaki kama ambavyo walivyo kina Makorokocho, kina Mobeto to the top. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba is she beautiful? Not real. So huyu hapa anasema kwamba huyu kweli ni mzuri? Hapana, sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba did she ask? Not real. Kwamba je, amekuuliza kwamba yeye ni mzuri? Huyu akaja akasema nirudishie, kwamba rudisha simu ya shemeji letu. Kwamba rudisha simu ya semaji letu usijikute unazuga. Huyu akaja akasema Mwarabu kama Mwarabu. Rushaynah akaja akamwambia kwamba mimi ni Mzaramo sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba muonee huruma Haji Manara, maana anateseka kweli kule alipo. Huyu akaja akasema peleka ulichonacho na wewe asiteseke. Huyu akaja akasema mimi nakupenda jamani, inaonekana wewe ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba photographer, nimekuemail CV zangu. Naona bwana Rushaynah akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba okay, akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa anasema yeye ni photographer na ameshamtumia CV zake amwangalie. Kwa sababu kwamba mbona hauna kitiki cha blue dadangu? Rushaynah akaja akasema hebu nikome. Kwa sababu kwamba kuvaa bado sana japo una force. Kwa sababu kwamba yupo Dubai, na kilemba cheusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba that is why you decided to escape from Sobibo. Anasema enjoy life is too short my dear. So huyu hapa anamwambia kwamba kwa hiyo ndio maana uliamua kuondoka kwa Haji Manara. Maanake huyu hapa ametumia escape from Sobibo. Mwingine pia akaja akasema looking so good mashallah. Mwingine akaja akasema dada mimi nakupenda mno. Kwa sababu kwamba bado hujarudi tu kijijini kwenu Rushaynah. Kwa sababu kwamba turudishie simu ya brother. Kwa sababu kwamba you are just acting, hauna furaha. Unaona bwana. So huyu hapa anamwambia Rushaynah ni ana act tu, lakini kiukweli kweli ni kwamba ni mtu asiyekuwa na furaha. Mwingine pia akaja akasema eti wewe ni Msukuma. Kwa sababu kwamba usikubali kabisa kurudi Kishapu. Anasema waambie tutapambana hapa hapa mjini. So hapa anamwambia Rushaynah asikubali kabisa kurudi Shinyanga. Akomae hapa hapa jijini mpaka kieleweke. Mwingine pia akaja akasema kwamba tulishawahi kuseksi na Haji Manara, basi anatutambia huku. Mwingine akaja akasema mke wa Bugatti katika ubora wako. Kwa sababu kwamba mimi ninachojua Manara alikuwa na wewe na kwa sababu kwamba kila siku unapiga na simu na unapiga picha na simu ya Manara. Inaonekana wewe ulifuata simu kwa jamaa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hiyo simu kila picha inaonesha unaionesha. I say mbona tutakoma mwaka huu? Kwa sababu kwamba baby miss you so much. Kwa sababu kwamba huyu alikuwa shemeji yetu wa mchongo huyu. Kwamba bwana katika mashemeji huyu alikuwa shemeji wa mchongo huyu. Kwa sababu kwamba dada kama unapoteza dira hivi. Kwa sababu kwamba maskini ona minguo unayoivaa siku hizi. Kwa sababu kwamba dada unapauka sana siku hizi. Kwa sababu kwamba nakupenda bure jamani. Kwa sababu kwamba dogo kama dogo. Kwa sababu kwamba Rushaynah the baddest. Kwa sababu kwamba Mahagita. Yakaja akasema kwamba muuza ubuyu na kupenda. Kwa sababu kwamba dada yake anasema my baby is better than ours. Mwingine pia kwamba my baby is better than yours, okay? Mwingine akaja akasema you're so cute I say. Kwa sababu kwamba mali wangu huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiremba kimekuwa kimeharibu picha. Kwa sababu kwamba hapo ni Shinyanga nini? Kwa sababu kwamba anasemaje, dada umekonda hata mishipa ya shingo imekutoka, wacha stress. Kwa sababu kwamba huruma ya Bugatti imekufikisha hapo. Huruma ya Bugatti imekufikisha hapo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.